Sidhani kama ni mimi tu, lakini watu wengi sana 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 wao wanajiuliza maswali mengi kama ambayo mimi najiuliza. Nikaona haina haja ya kuhangaika sana, kwa sababu tukitaja mavendors wakubwa nchi sasa hivi tutakuzungumzia wewe unaodili na mambo ya nywele. Tukitaja wafanyabiashara wakubwa mambo ya nywele lazima tutakutaja. Jina lako ni one of the best watu wanaohusika na nywele, wana utaalamu na nywele. Kwa hiyo kwenye top 3 za nchi hii you are among of them. So kitu ambacho cha kwanza ningetamani kujua na watu wengi wangetamani kujua ni kuhusiana na tofauti ya nywele human hair pamoja na zile zinaitwa synthetic. Sisi wengine hatujui mambo ya nywele. Lakini kingine pia watu wametamani kujua vitu vingi sana, maybe how to do customization, mambo ya installation ni nini. Kuna zile mnaita sio unabandika by cap, kubandika nini hivyo inakuwaje. Lakini kikubwa cha kwanza nataka kwanza tujue, mimi nitawezaje kujua tofauti ya human hair na nywele ambayo sio human hair?
Hapo utaweza kwanza, human hair ni unaongelea nywele iliyotoka from the donor. Yaani donor ni mtu unauziwa nywele kutoka kwa mtu mwenyewe.
Okay.
Hiyo ndio pure human hair.
Human hair.
Yes. Lakini pia kuna zile nywele za kawaida which most of Chinese hair ni zinakuwaga zile hawatumii wao kukata mtu, ni wanatengeneza, ni raw materials zinazotengenezwa zinakuwa kama nywele which zinauzwa kwenye mtindo wake.
Okay. Okay.
Lakini pia a pure real strand which tunaongelea real human hair ni nywele ambayo inatoka kutoka kwa mtu, yaani ni mtu anakata, tunatengeneza wigi, ndio hivyo inavyouzwa.
Mtu anakata. Na nywele nzuri za human hair kutoka nchi mbalimbali tunafahamu na tunakuonaga unaenda unakata, unapata, unakuja nazo. Zipi ambazo ni the best ambazo mtu akinunua anaona kabisa hii nywele ni one of the best ambao ana nywele nzuri sana?
Kwanza kila nchi ina provide nywele yake.
Okay.
Kama mimi sinunuagi body wave Vietnam.
Okay.
Yes, I don't buy body wave Vietnam. Vietnam they are not good in body wave.
Okay.
Yes, kuna zenye mawimbi.
Body wave ndo zile zenye mawimbi. Okay.
Yes.
Yaliyojaa. Okay.
Kuna straight. Pia Vietnam sio wazuri wa kutengeneza straight ndefu.
Okay.
Yes, kwa hiyo wanatengeneza nywele za kawaida, maybe bob wig, wanaweza kutengeneza nchi 24, nchi 28. Lakini hapo kuna nchi nyingi zinaingia, kuna Philippines wazuri wa nywele ndefu, kuna Cambodia wazuri wa waves.
Okay. Okay. Ndo hizi straight. Okay.
Yes, kuna Cambodia, kuna Indonesia, kuna India.
Okay.
Hao wote ni watu wanauza suppliers wa nywele tofauti tofauti.
Okay.
Sasa unavyonunua nywele, nywele ukishainunua unatakiwa pia umpelekee mtu anayejua kufanyaje kuitengeneza, kwa sababu sisi huku hatuna viwanda vya kutengeneza.
Oh.
Mimi unaniuzia nywele kwenye bunch hivi, baada ya hapo nitatakiwa ile nywele nikaitengeneze iwe vile mimi nataka.
Okay.
It's either nataka iwe body wave, it's either nataka iwe straight. Kwa sasa kuna wabobezi pia nao wanaojua kutengeneza hizo nywele, nao pia ni nchi nyingine tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Kwa leo I'm not ready kutaja vitu vyote, yes, ila tunakuwa nywele it's a process.
Yeah.
Naweza nikachukua nywele Vietnam, nikatoka nao Vietnam nikaipeleka let's say Philippines kuitengeneza vile mimi nataka.
Hivi nywele zetu sisi wabongo hazifai?
Nywele zetu maybe kwa kutengeneza nywele za aina zetu, ila kwa hata Mwarabu wa huku mimi sinunui.
Zile za kipilipili. Kizimbu.
Hata mtu wa huku sinunui, yes.
Ah, okay. Za Waarabu haziwezi kufaa kutengeneza kama hizi unazosema hizi straight au Lakini wanauza wanatumia.
Sijawahi kujaribu ila some of them mimi natumia sana DM, mtu anakuambia nauza nywele zangu lakini sinunui kwa sababu nywele ikikatwa ina process.
Ah, okay. Oh, okay.
Nywele inavyokatwa leo ili iwe nywele nzuri inasindikwa zaidi ya siku 21 24 ili kupata ili yani itoke labda watu wanakuwa na uchafu itoke nini, lakini pia iwe na ile quality wao wanaiangalia.
Ah, okay.
Kwa hiyo ina process kwenye kutengeneza na ufuatiliaji wake ni wa taratibu.
Okay.
That's why unavyoenda kununua nywele, mtu anavyokuambia ana deal na pure luxury hair, lazima iwe gharama, kwa sababu pia sio kitu ambacho unachokipata kwa hapo kwa hapo.
Okay. Haraka. Yeah, okay.
Yes. Yeah.
Speaking about Vietnam hair, tumeona sasa hivi trending nyingi sana mtu sijui kuna nywele Vietnam, sijui bob Vietnam, sijui nini Vietnam. Sasa ni kwamba hizo nywele zote zinakuwa zimetoka Vietnam as you said, au unakuta ni mtu tu kama Chinese hair wamezitengeneza wanazikata kwa style ya Vietnam, kwa sababu wengine sisi hatujui. Tukisikia Vietnam, mimi najua ni nchi, labda ndio nywele zote zinatoka huko, lakini sasa hivi imekuwa kila mtu anauza Vietnam, Vietnam, Vietnam. Vietnam hair ni nywele aina gani?
Watu wengi wanapoongelea Vietnam, kwanza most of them hawajui hata nini maana ya Vietnam hair.
Okay.
And wengi wao wanahisi nywele zote zinatoka Vietnam. Ila ukishakuwa kwenye soko, yes, ukishakuwa kwenye soko la nywele kwa muda mrefu, kuwa Vietnam wana Wana nywele zao, yani wa Vietnam ni wazuri sana kutengeneza straight hair.
Mimi pia nilikuwa najua hivyo. Nisamehe wewe. Okay.
Lakini sio ndefu. Na ndio maana mtu anayeuza straight hair ndefu Vietnam, naye pia anaiuza gharama sana, kwa sababu pia naye anakuwa ameitoa sehemu.
Okay. Oh, kwa Vietnam haziwi sana sana sio nywele ndefu.
Hawafanyi wao, hawana wa Vietnam wenyewe natural, they don't have, hawana hizo nywele ndefu.
Hawana nywele fupi. A long hair, yeah.
Yaani hawezi kuwa na nywele kama hiyo hapo unavyoiona.
Okay, kama inaonekana hapa nyuma.
Hawawezi kuwa nayo.
Hii ni straight, wasiojua nywele straight, this is straight hair.
Yes, hiyo ni straight. Yes.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hawawezi kuwa na nywele hiyo. Kwa hiyo nao ili waipate inabidi waiship somewhere. Yes.
Oho.
Kwa hiyo Vietnam ana aina zake za nywele. Vietnam pia nywele zao, asili ya nywele zao hazina macurls.
Okay.
Kwa hiyo ukifuatilizia watu gani kwenye hawa bara la Asia wana curls, naongelea Philippines. Philippines nywele zao zina curls na Wahindi.
Ndio. Tunaweza kupata dada akatuletea Vietnam na nini nywele ya kari au ya
Yes. Usinabu niletee na nilia, niletee straight na niletee na waves kwenye zile tulizokuwa tunaongelea jana.
okay. Wakati tunaendelea. Okay.
Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti. Sasa watu wengi sana wame claim kuwa Vietnam ndo wanatoa nywele fulani.
Okay.
Vietnam
Nzuri. Okay.
Kuna nchi nyingi sana ndani ya bara la Asia wanatoa nywele tofauti tofauti. Mimi hapa kuna nywele naweza nikaileta.
Okay, ngoja dada tuletee.
Kuna nywele, kuna hizo unazosikia single donor. Single donor ni nywele ambayo imetoka kwa mtu mmoja, yani ni wewe umekubali, tunaingia na mimi na wewe mkataba, unaniuzia nywele, utanidonetea hiyo nywele.
Single donor. Mkataba, okay.
Kama hapo kuna nywele nimeinunua zaidi, hapa inauza almost zaidi dola 12,500.
Kwa shilingi ngapi ya? Mwambie tu akuletee nywele ipi.
Hiyo hapo nilete hiyo, that is straight.
Akuletee hiyo, okay.
Hapo nilete na body wave. Kwenye zetu zitangaza jana yoyote, hata hiyo ya Burnt Orange is okay.
Okay. Sasa kuna kipindi nakumbuka,
Hiyo iliyofunguliwa hiyo.
yeah.
Yes, hiyo hapo.
Kuna kitu ambacho watu wengi pia tunajiuliza, mimi pia ni mmoja wapo, kwamba speaking about body wave, ikisha kuwa imetengenezwa kama unavyosema, unaweza kununua nywele straight ukaipeleka wakaitengeneza wale ambao wanajua kutengeneza ikawa body wave au ikawa straight. Sasa kwenye swala la body wave, baada ya pale kuitengeneza ukai straight pia ikanyooka au itaendelea kuwa vile vile body wave?
It depends.
It's okay. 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 Oh. You have. Okay.
Mfano this one. This is pure bone straight. And yes, I mean natural straight.
Bone straight. Oh, this is nice.
Yeah, this is natural straight. I mean huyu mtu alotuuzia nywele, yeye mwenyewe nywele yake ni hivi.
Hivi hivi ndefu inue hivi hivi.
Straight hivi, yani unavyoona hivi.
Okay.
Kwa hapa ilichofanywa tu ni imeenda kutiwa rangi, imebadilishwa kwa sababu hamna mtu anaozaliwa na nywele kama ya rangi.
Okay.
Yes.
Yeah.
Hizi ni rangi za kutengeneza.
Na hii rangi haiwezi kutoka kabisa. Labda kama nitabadilisha rangi mtu akichukua.
Haiwezi kutoka. Yes, wala haiwezi kufade kabisa, haiwezi.
Okay.
And when you are talking about this one, this is Lala units.
Okay.
Yes. This is pure billionaire body wave. Hii nywele unavyoona, mwenye nywele hii ndio katupa kama hivi, yani nywele zake zilikuwa hivi.
Hivi hivi.
Yes, zina natural brown kwa chini, zina natural color kwa juu.
Oh. Okay.
Yani mikia yake. Sasa it's depend, maybe kipindi anavyokuza nywele zake alikuwa na mtindo wa kustyle hivi.
Ndio maana zikawa hivi hivi.
Zikawa hivi hivi. Yes. So, na ndio maana unaona hata upangaji wake ni unapangwa kabisa kama binadamu.
Okay. Na unaeleweka ya.
Hamna binadamu mwenye nywele ndefu kutoka huku hadi ya huku. Kwa hiyo hii imetoka inaishia hapa kwenye frontal as you can see, na inaendelea tena hapa na kuna ndefu zaidi.
Aha. Kwa hiyo kumbe kuna binadamu ambaye nywele zimejaa, kwa sababu nywele imejaa hii. Ana nywele imejaa kichwani hivi. Hilo joto lake vipi yule mwenye nywele ya?
Sasa this one, this is not single donor.
Okay.
Hii ni donors wamechanganywa.
Ah, ni mix. Ah, okay.
Yes, mtu alotengeneza hii ametengenezewa zaidi ya mtu mmoja.
So is it possible ukakuta donors wawili wana nywele zinafanana kama hivi?
Yeah, hata zaidi ya wawili.
Oh, okay.
Hata zaidi ya wawili. Huko si wapo wenyewe, ni biashara yao ni nywele. Kwa hiyo ni wengi tu. Ukiwataka huyu wenye mix brown, wenye rangi brown tupu, lakini kuna single donor sasa ambayo haijachanganywa na mtu yoyote, ni nywele ya rangi, yani ya mtu mmoja.
Yeah, okay. Peke yake. Sana sana zinakuwa straight ndio zinakuwa zina mambo mengi, tunapata mmoja.
Sasa hapa ipo body wave ile kule ustana tena kule ndefu.
Ile kule mwisho. Okay.
Hiyo imetumia miaka 7 mtu kutugaia. Kwa hiyo mimi nina wigi moja tu hiyo iliyobakia. Ndio hiyo.
Yaani hao kama miaka 7 ni kwamba unakuta anakata anatunza.
Alikuwa anaweka nywele zake, anakata anaweka. Anakata anaweka, anakata anaweka, anakata.
Hivi zinafaa kuunganishwa kwamba mtu akiwa na nywele fupi baadaye zikakua tena akakukatia akaja zinaunganishwa au is it possible, eh?
Is it possible wao wenyewe kwenye ushonaji? Hii ni nywele yote ya mtu mmoja.
Oh, wow. Hii ya mtu mmoja.
Yes. Yani huyu ni mtu mmoja huyu.
Na ni nzito kweli.
Kwa hata ukiangalia quality ya hii nywele utasema yes.
Amazing. Ni tofauti. Okay.
Uzuri wa nywele hizi, maybe unaponunua unaweza kutumia a lot of money but utakaa nayo mpaka usahau.
Inaweza kachukua 10 years, miaka mingapi?
Kwenye ule muda mtu wa kawaida ananunua nywele tuseme laki 5, laki ngapi, utakuwa umenunua mawigi mengi, lakini unaponunua wigi la milioni 5, milioni 6, utakaa nayo kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Okay.
So this is pure natural single donor from, yani hii imetoka kwa one donor.
Wow. It's amazing.
Yeah, na tunayo moja tu.
Nywele natural lazima iwe ina hang, si ndio?
Yes, it's very amazing.
Isipo hang hiyo ndo tunahitaji.
Synthetic, right?
Yeah, majina bwana, nywele magumu, si fantastic. Hiyo hiyo wataelewa.
Ehe, kwa hiyo ndo hivyo.
Na sasa utunzaji wa hizi nywele, kwa sababu tunaonaga mtu anachukua wigi au nywele kama hii anachukua kishavua, ameenda wabongo wengi, unajibiringisha nje ndani, umetunza. Utunzaji wa nywele original kama hizi, utunzaji wake ukoje? Kuna haja ya kutumia dawa za kutunza au nini na nini?
Kwanza hazina mambo mengi. Hazina mambo mengi kwa sababu zenyewe zinakuwa zishatengenezwa enough, lakini pia haziku stress.
Yeah, okay.
Hizi nywele hazihitaji ile run round, unatakiwa uende saluni maybe kila wiki, kila baada ya mwezi.
Oh, okay.
Hii nywele ukitoka zako umevaa, cha kuisaidia ukirudi unaibrush, unaipaka kawaida, ndio maana tunatoa na zile package za box zake unairudishia bila.
Wow, it's nice. Ambayo ina mafuta yake, zina serum zake, hivi kitana cha hatuwezi kutumia vitana hivi vingine.
Ina tana lake, aish. Kuna aina ya vitana.
Yeah, ambavyo vinafaa.
Ina serum na vitu vyake na haipakwi, yani haifanyiwi vitu vingine vyovyote vya nywele za kawaida.
Oh.
Yani kama sijui spray za nywele ya kawaida upaki, sijui mafuta ya nywele ya kawaida usipaki, mafuta ya mgando hazitaki.
Aha.
Yes, it's a luxury stuff.
Aha.
Kwa hiyo unaitreat.
Kwa hiyo si nikajinunulia zangu futa la mgando nikanunua wigi hapa milioni 5.
Hapo huwezi. Hapo huwezi. Na the more unavyozidi kuzitunza ndo zinazidi kuwa hivi.
Kasheshe.
Yani hii kila inavyokaa ndo inazidi kupanda thamani hivyo hivyo. Yes.
Haiwezekani.
Yeah, it's like a bucket. Ukinunua nywele hii, let's say nywele sasa hivi utanunua milioni 5 labda, yes.
Oh. Let's say milioni 5.
Navokaa ili mtu mwingine labda baada ya mwaka aje kutaka nywele kama yako, lazima tutainua milioni 10. Kwa sababu hali ya maisha inavyozidi kupanda, hizi ni nywele zinatoka kwa binadamu.
Aha, zinapanda thamani.
Kwa hiyo source wa hii nywele ni binadamu.
Yeah, sure.
Na binadamu maisha yao yanavyozidi kupanda, vitu vinazidi kupanda, ndio hivyo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nywele ilikuwa inauzwa milioni 1 na laki, ndio maana biashara yetu price they are not permanent. Tunaweza leo tuka price nywele milioni, lakini kesho unaweza ukaja nikwambia ile nywele ya milioni inauzwa milioni 2.
Ah.
Kutokana sisi tunadili na watu, sio raw materials zinazotengeneza.
Yeah.
Yes.
Okay.
Hii ni nywele ya binadamu. Kwa hiyo it's expensive.
Okay. Sasa mimi pia swali langu lingine, mfano kwenye swala hili la nywele za human hair, tofauti kati ya kubandika na kuvaa tu, ipi ambayo inaweza ikamswiti mtu ikamkaa vizuri na ikawa isimsumbue au ikafanya ikamtunza vizuri?
Both of them. Both of them. Kama hizi za kuvaa, nywele ya kuvaa ikiwa fitted na wewe inakaa vizuri, lakini pia kuna muda kama kuna mtu anakupa na special occasion, maybe bi harusi, mimi namshauri abandike, kwa sababu kubandika inakubadilisha sura, utavutwa uso, pia bi harusi anakuwa na process nyingi kanisani nini, unaweza ukashangaa kwenye nini mara wigi imechomoka.
Ah, okay. Yeah.
Yes, kwa maharusi tunawashauri na lazima ufanye installation, real installation baada ya hapo.
Oh, okay.
Lakini hizi za 5x5 kwa una watu pia, watu wa maofisini, mtu hapendi kukaa na nywele muda mrefu, kwa hiyo atavaa, ataenda ofisini, akimaliza anavua.
Ana.
Ila zote ziko suitable kwa sababu ikifanyiwa customization unaweza ukavaa ikawa kama umebandika.
Okay.
Yes.
Sasa mimi kuna kitu ambacho huwa napenda unajua hujawahi kukutana na mtu unakuta amevaa wigi labda rangi ya ngozi yake na yeye mwenyewe haviendani. Nataka utupe elimu kidogo kwa nywele ya blonde kama hiyo, avae mtu aina gani inampendeza sana, japokuwa mtu mweusi na mweupe anaweza akavaa. Nywele nyekundu sijui zina ile purple, mtu gani avae, nywele nyeusi akivaa mtu fulani yupi anapendeza, na nywele kama hivi nilivyovaa akivaa mtu mwenye uso gani anapendeza. Yaani tunataka kujua pia kitu kama hicho.
Hapo it's not about nani akivaa rangi fulani anapendeza au huyu asivae. Kila kitu ukikivaa kwenye sehemu yake.
Ah, okay. Hey, exactly.
Yes. Yaani ukiwa unavaa, mimi siwezi nikasema naenda kanisani nikavaa nywele nyekundu. Yes, hapo lazima hata wewe unapendeza.
Hey! Mbona kama unatusema?
Yes. Hata wewe unapendeza vipi lazima ukute hiyo nywele imekutoa nje ya game.
Okay. Utafuta, yeah.
Kwa hiyo ni kujua ni unaenda kwenye nini.
Okay, kwenye taratibu. Kwa nyekundu hatutaki kuvaa kwenye occasion na kwenda church.
Yes, huwezi kuvaa nywele ya too much attention, unaenda kumuomba Mungu, unaenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Yes, au unaenda kwenye important meeting, watu wanakusubiria wewe ndo labda ukatoe wazo, unavaa kitu ambacho baada wa kuattract wewe, wakufikirie wewe, anaanza kufikiria nywele yake imekuwaje, nywele yake imeingia.
Okay. Ah, kina shout.
Yes. Kwa hiyo ni kukosa tu elimu ya kuvaa, kujua unavaa blonde wapi. Blonde inampendeza kila mtu.
Wapi ya?
Even tena ikiwa luxury, luxury inamsuit kila mtu. Kwa sababu kwanza you spend a lot, Kwa hiyo ni lazima ikusuit.
Okay.
Lakini pia ni kujua tu kuwa mimi navaa nywele hii nikiwa naenda sehemu fulani, navaa nywele hii nikiwa naenda sehemu fulani, na navaa hii nywele nikiwa naenda sehemu fulani. That's why kuna wedding hairs, kuna clubbing, kuna sijui meeting, kuna yani kuna nywele tofauti.
Hivi wedding hair mtu anaweza kavaa hiyo akafanya wedding?
Some of them wanafanya, lakini sishauri.
Really? Sijawahi kuona.
Mimi yupo bi harusi nilimuuzia ametaka blonde. Yani lakini sio ya kuingia kanisani, alitaka after party yake afanye avae blonde.
Aha, lakini sio kanisani.
Yes, lakini that's why nikam confirm. Lakini rangi za harusi, you are talking about this color.
Hizi ndo rangi za harusi, tumeenda kwenye mambo ya harusi, okay?
Yes, natural color. Yes, light brown, dark brown.
Au hii black. Hii ni rangi gani Tima?
Yes, this is natural color.
Natural color, eh?
Yes.
Okay.
Ehe, hizi ndo rangi za harusi tunawashauri maharusi ili awe comfortable, hata padri asimshangae huko. Lakini pia umetaka kwenda club, unaenda kwenye concert, kuna aina ya nywele kama mtu wa rangi, kuna burgundy, kuna burnt orange, kuna brown, kuna light brown, yani ziko rangi nyingi.
Unafika unamchanganya padi. Okay? Yeah.
Kwa hiyo ni kujua tu unavaa nywele gani kwenye tukio gani itakufit.
Okay. Okay.
Unaenda photoshoot, drama photoshoot, unataka rangi za kupop, ndio unaweza kufanya purple, yani chochote, ila ukikivaa kwenye eneo husika inakufit.
Okay. How about ma CEOs na madirector wanaweza kavaa blonde kwenda kazini kwao maofisini?
I'm not sishauri.
Haifai.
Yes, sishauri. It's depend anafanya ni CEO director wa kitu gani.
Okay.
Kuna aina ukiwepo CEO wa mambo ya fashion kama mimi hivi na own duka la nywele, I can.
You can do that.
Unaweza ukavaa hiyo blonde na haina shida, lakini kuna sijui mkurugenzi wa benki, sijui serikalini, kwa sababu hii nywele ndio personality yako ukishavaa.
Lakini kampuni zingine huko serikalini wapi? Okay.
Yaani kuna muda ukisha walk in sehemu watu wataanza kukujaji kutokana na ulichokivaa. So hii nayo ikiwa imeingia, wewe ni kiongozi wa benki umeingia na kitu kama hichi, too much attention, sidhani kama inakuwa.
Oh. Na hata kanisani pia hiyo haifai kwenda
Hata hii pia wewe watu watatoka kuacha kumsujudia Mungu wa kuangalia wewe.
Jamani, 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 jamani. Okay. So kitu kingine ambacho tunataka kujifunza ni kuhusiana na, nimeongelea mambo ya customization na installation. Hebu nielezee tofauti ya hivi vitu viwili, maana mimi mwenyewe hata sielewi. Customization ni kufanyaje?
Customization ni kitendo cha kuitengeneza nywele kutoka kwenye
Unaona wanafanya fanya hivi, sio wanafanyaje?
kuipunguza nywele. Hizi nywele zinavyokuja zimeshonwa zinakuwa zimejaa.
Aha, ehe.
Zinakuwa zimejaa. So ili upate natural looks, mtu akibandika nywele impe kama nywele yake, impe sura kama nywele yake.
Ah, ndio maana unakuta vinakuwa vichache, okay.
You have to customize. Yes.
Kama utakavyoona hapo, mtazamaji utaona, unaona hapo.
You have to customize. Unatakiwa ucustomize ili unavyombandika ikikaa kwenye kichwa chake hivi iwe kama nywele yake.
Ehe. Ionekane kama nywele yake. Okay.
Yes. Lakini pia installation ni kitendo kizima sasa cha kubandika nywele ikawa melted safi.
Installation. Aha, installation ni
Installation ni kile kumbandika sasa, process gundi sijui nini, hapo ndo tuna install. After hapo maybe utaongelea styling, ndio unaweza kumstyle mtu kutokana na nini anataka kufanya.
Okay.
Yes.
Na kitu kingine sasa, kuhusiana na masuala haya ya nywele kwa kumalizia malizia, kwa sababu hiki kipindi ni kizuri, material ni mengi, una mambo mengi, alafu muda wenyewe hautoshi, yani tunachanganyikiwa. Kwa mfano sasa mtu anataka ameweka nywele yake vizuri. Wewe unaweza kumrecommend akiwa mfano kama akinunua nywele hapa kwako, anahitaji kwenda saluni zingine, huo unatoa elimu kwa huko anakotengeneza au lazima arudi hapa hapa?
Kuna watu tunafanya nao kazi.
Mnafanya nao kazi?
Yes, mimi nipo kwenye way kuwa kidogo tunachopata tunaweza tukagawana na wenzangu. Sio kila kitu lazima nifanye mimi.
Okay.
Yes, hiyo ndio. Ila nitakurecommend mteja uende kwa mtu ambaye mimi namuamini. Yes, atafanya kitu kizuri, maybe atafanya zaidi yangu au atafanya mimi ninavyofanya.
Unamwamini ya. Okay.
Kwa hiyo hapo wateja zangu nitamwambia nenda kabandike sehemu fulani nywele hivyo.
Okay.
Kwa sababu huyo mtu akimwona tu mteja huyu nimemletea na ANKO T, anajua kabisa nini anataka na nitamfuatilizia hadi mteja wangu awe comfortable na akishapata matokeo ataniambia.
Okay.
Yes.
Kwa kumalizia na swali moja ambalo mimi pia imekuwa likini, kwa sababu nimeona Watanzania wengi, sijui ni Afrika, I don't know what I can say, wanapenda sana trending ya vitu. Kuna hii style ya kubandika nywele inaitwa Lagos hair.
Lagos hairline.
Mimi nataka uzungumzie Lagos hair na ubandikaji wa kawaida kama nywele hivi ambazo unaona umekaa. Naona mimi kwangu mimi naona it's okay, it's something nice. Lakini kwa nini watu wengi sasa hivi wanapenda kubandika Lagos hair? Kuna kitu gani ambacho ni kipya na kizuri? Na mtazamaji anaona Lagos hair ataiona hapa ni nini?
Yes, Lagos hairline ni I think ni kama umeongelea kama trend.
Tunaongelea nini? Zinakuja vile vile au vina nini?
Zile ni unatengeneza.
Au unaweza kutengeneza hata kwa nywele kama hii.
Yes, na kama mtu ambaye hauna, I mean unategemea nywele, sikushauri kufanya Lagos hairline kwa sababu ni inatoka nywele nyingi.
Oh.
Kitendo cha kukata zile bunch Inabidi ung'oe nywele ukate. Kwa hiyo lesi yako ni inaharibu sana lesi.
Eh.
General inaharibu sana lesi.
Aha.
Ila ina muonekano pia nayo mzuri. Yaani mtu akishafanyiwa installation inamgaia mtu a little nice.
Yeah, naona lakini imekuwa too much.
Yani yes, anakuwa na natural looks kichwani kwake, inakuwa kama nywele zake.
Look, yeah. Okay.
So ni nzuri, lakini kuwa uwezi kufanya Lagos hairline kwenye wigi moja, like utatakiwa uwe unabadilisha front.
Mhm.
Yes, unatumia mara mbili unabadilisha front.
Mm.
Unatumia mara mbili unabadilisha front. Lakini nanilia nzuri.
Okay. Ni nzuri.
Yes.
Kwa hiyo Lagos hair ukisha nini vile inafaa kwenye kubandika au kuvaa tu?
Unaweza ukabandika afu baada hapo ukafanya glueless ukawa unavaa.
Okay.
Yes.
Okay, sasa kwa kumalizia, kitu gani ambacho unaweza ukashauri wale ambao wanataka kununua nywele original, wanataka kujua mambo ya nywele hawafahamu, na kwa vendors wengine wanaodili na mambo ya nywele, na wewe mwenyewe binafsi?
Kwanza tuna cha kushukuru Mwenyezi Mungu.
Na changamoto zenu, kila kitu malizia.
Yes, cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi wa hawa mavenda wapya wanaokuja wamekuta sisi tulishawatengenezea way ya wao ya kuja kujieleza.
Of course, yeah. And you did it well.
Yes. Yes. Kwa sababu wenu ukija kuongelea kwa mimi ndo vendors wa kwanza Tanzania kuanza kuleta hizi aina za nywele Tanzania.
Yes, of course.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri nimewasaidia kuwaambia kwa kuna yes, na nimewasaidia kuambia kwa hakuna kitu kinachoshindikana, ila wateja wapo wanaotaka vitu vizuri.
Na umeleta competition kubwa sana nao. Yes.
Kwa hiyo kama umeamua kudili na pure luxury hair, unatakiwa ufocus na ujue unaijua hiyo nywele, na uhakikishe unapomuuzia mteja wako nywele, wewe ukiwa unaita ni luxury, inatakiwa imaanishe ni luxury.
Of course. Yeah. Luxury, yes.
Sio ni luxury kwa sababu tu unanunua nywele Vietnam.
Yes.
Vietnam sio wazuri wa kuuza nywele zote luxury.
Okay.
Kakae, jifunze nywele, kuwa unaipenda kazi yako, fuatilizia, jua.
Kumbe kuna kujifunza tena. Eh.
Yes, unabidi uwe unajifunza. Ukishamaliza hapo, upende kazi yako.
Okay.
Kitendo cha wewe kupenda kazi yako itakusababisha uwe unaleta product nzuri kwa wateja zako.
Okay.
That's why mimi kwenye kuuza nywele zangu si haso, kwa sababu mimi nina wateja zangu ambayo ni nywele ikija niliyomuuzia nywele mwaka jana ndio atakuja leo ataniletea rafiki yake, sio?
Yeah.
Sasa ile haiwezi kutokea kama nawauzia kitu kibaya.
Yeah, sure.
Yes.
Okay.
Wanachokilipia kina deserve na wanachokipokea. Kwa hiyo ni kupenda kazi zetu, lakini pia kukubali kuwa watu wa kujifunza kila siku.
Aho.
Hivi vitu vinatokea kila siku. Tusiwe wavivu kujilipia madarasa, kwenda sehemu kusomea hiki, kuangalia hiki, kuinvest kwenye biashara yako na brand yako kwa ujumla.
Okay.
Yaani mimi ukiniletea nywele naongelea kitu ambacho nakijua, nikikifanya na enjoy, huku nakifanyia biashara, sijui unaelewa?
You okay?
Kwa hiyo hiyo ndio naweza kuwashauri kwa ukubwa, kwa tufanye kazi, lakini pia tuipende kazi yetu as much as we can.
Okay. Tuletee vitu vizuri. Yeah, watuletee vitu vizuri.
Yes, na tuwaletee wateja zetu vitu vizuri.
Yeah.
Yes, Tanzania ina watu wengi sana. Mimi siwezi kufit wa Tanzania wote. Na that's why nilichagua kuwa nitadili na watu fulani, kuna mtu anadili na watu fulani, mwingine anadili na watu fulani.
Yeah, of course. Yeah, sure.
Yes.
Okay.
But at the end of the day, tulete product nzuri, wateja wa enjoy hivyo.
Eh. Na vitu vizuri of course mara nyingi huwa vinajulikana.
Yes.
Thank you, Uncle T.
Asante kwa muda wako, asante kwa kutembelea.
Nimefurahi sana.
Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.